Leo nimewaza nikupeleke pande za 001 Mombasani kutanisha na list ya baadhi ya wasanii ambao utasema kwamba walipotea kwenye tasnia ya muziki wa hapa Kenya, alafu wengi hatujajua design kwamba walipotelea wapi. Rama K Online ipo kwa ajili ya kuweza kufanya hivyo, na moja kwa moja nikupeleke way back mwaka 2014, mmoja kati ya wasanii maarufu sana kutoka Mombasani ambaye alikuwa anajulikana kama Daddy Sele. Mshikaji alitangaza rasmi kuachana na shughuli za muziki kiasi kwamba alikuwa amesema kwamba yeye na muziki it's a no. E bana, kuanzia mwaka 2014 mpaka leo hii ninavyozungumza na yeye ni kwamba hatujawahi kusikia ngoma yote ile ama hit yote kutoka kwa mkali wa kujulikana kama Daddy Sele. Huyu jamaa alikuwa ndio hitmaker wa kazi ambayo ilikuwa inajulikana kama Ananipenda. Alishirikiana na moja kati ya wasanii pia kutoka kule Mombasa, alikuwa anajulikana kama Fat S, na pia alikuletea moja kati ya nyimbo ambazo zilibang sana, ilikuwa inajulikana kama Machungu. Mpaka muda huu hapa Daddy Sele aliamua kuachana shughuli za muziki. Usikae ukategemea kusikia nyimbo yote mpya tena kutoka kwa Daddy Sele kutoka Mombasani.
Sasa nadhani yeye afande, na hivi navyosema kesha niko samakon. Yeah, kiufupi naweza sema na itesa roho yangu mie. Ningelikuwa jaji ningemhukumu kinyongo huyo kwa kutesa roho.
E bana, nikupeleke kwa washikaji ambao walikuwa wanafanya muziki wa hip hop, HIP HOP, alikuwa anajulikana kama Sokoro. E bana, huu mshikaji miaka 2008 2009 alifanya vizuri sana na alikuwa akirepresent vizuri sana muziki wa Mombasa sana. Alikuwa akifanya kazi chini ya lebo ambayo ilikuwa inajulikana kama Tabasamu Records. Matumizi ya madawa ya kulevya ndio ilitaja kuwa sababu kuu ya mshikaji kupotea kwenye game. Unajua, baada ya kutoka rehab mwaka 2014 alitangaza comeback ya kwake ambayo mpaka right now haijapokelewa vizuri sana kama ilivyokuwa miaka ya kitambo. Alijulikana kama Sokoro. E bana, mshikaji mara ya mwisho alisikika kwenye track na mkali hujulikana kama King Kaka miaka kama mitatu iliyopita, kazi ambayo inajulikana kama Soldiers. E bana, Sokoro bado yupo, lakini design kama comeback imemkataa kiaina.
Naanguka mistari ndani ya tabasamu, watu wananiangalia juu mpaka down. Nimeng'aa bling bling mpaka mikono, watu wananiita mi Sokoro. Naanguka mistari ndani ya tabasamu, watu wananiangalia juu mpaka down. Nimeng'aa bling bling mpaka mikono, watu wananiita mi Sokoro.
E bana, kama utakuwa na memory nzuri kabisa utakumbuka kundi la washikaji wawili ambao walikuwa wanajulikana kama Kingsting na Bedbug. Unakumbuka kazi kama vile Anisa, alafu kulikuwa na kazi ambayo ilikuwa inajulikana kama Sonai. E bana, kama ulikuwa hujui ni kwamba Bedbug alikuwa na uraia wa Uganda. Alikuwa ni kama mzaliwa wa Uganda kiasi kwamba wakati alisafiri kurudi kwa Uganda, Kingsting alibaki kivyake vyake, akafungua kampuni ya matamasha ambayo ilipatia jina la Tamasha Entertainment. Hapo kundi la Kingsting na Bedbug kufanya mziki pamoja, design kama kulisimama kiaina fulani hivi. E bana, kurudi kwenye game imekuwa kama mbinde fulani, kama tatizo fulani hivi, hata baada ya Bedbug kurudi hapa nchini kutoka kwao Uganda 256. E bana, Kingsting na Bedbug pia design kama mziki uliowakataa kiaina fulani hivi. Kama ulikuwa unajiuliza washikaji walienda wapi, kuvunjika kwa kundi kutokana na kwamba hawa jamaa walitengana kidogo, kurudi kwao ikawa ni mbinde.
Mimi nakupenda uwe wangu mami, nikikufikiria mimi nafaa, sina tena amani.
E bana, kama utakumbuka kazi kama vile Mofaya ya Abbas Kubaff na kazi ya Kabinti ya Bambu. E bana, jamaa ambaye alisimama kwenye chorus hizi nyimbo mbili alikuwa anajulikana kama CLD kutoka Mombasani. Huyu jamaa alikuwa ni mkali wa verses na mkali wa chorus vile vile. Alikuwa pia kwenye kundi ambalo linajulikana kama Micha Razo, nitakuja kuambia story siku nyingine. Huyu jamaa ni mmoja kati ya wasanii ambao alikuwa na nguvu kubwa sana kutoka pande za Mombasani na alisikika kwenye track nyingi sana, kazi kama vile My Video, alikuwa na kazi ambayo ilikuwa inajulikana kama Superstar na kazi ambayo inajulikana kama Soldier. CLD kupotea kwake kwenye game kulifunganishwa na issue kwamba huyu jamaa alipata jimama fulani hivi lenye mahela fulani hivi akaamua kuwekwa ndani. Ilikuwa ni story ambazo zilikuwa zinavuma sana by the way, na kuanzia hizo siku CLD hatukuwa tunamsikia tena kwenye nyimbo. Inaelekea kwamba kupotea kwake kwenye game kulifunganisha na kitu ambacho huenda labda kikawa ni ukweli, lakini right now CLD aliachia kazi kama miaka miwili mitatu iliyopita, kazi haikuenda popote. CLD design kama yani alipotea kwenye game kabisa.
Tuna blazes. Kila moja ana yake maze, ngoma imeshika sasa hare.
E bana, kumbuka kundi zima la Sav Clan. Ili ni kundi ambalo lilikuwa linajumuisha wasanii watatu. Namzungumzia Amur, kulikuwepo na Shirko Pamoja na Victor. Kuhusu Victor, huyu jamaa aliacha muziki kama miaka 10 iliyopita, huyo tumweke pembeni kabisa, sababu ilikuwa ni issue ya kwenda shule. Lakini nikimzungumzia Shirko, Shirko aliamua kubadilisha career yake na kuamua concentrate kwenye production kiasi kwamba jamaa mpaka right now amefungua production yake ambayo inajulikana kama Shirko Media kule Mombasani, ambaye anafanya kama producer na amefaulu kufanya kazi na wasanii wengi tu. Tukimwachia mbali Shirko, hakumwacha mwenzake ajulikana kama Amur. Amur bado yupo kwenye game by the way, na kama ninavyozungumza naye muda huu hapa ni kwamba juzi kati tu kama mwezi ama miezi miwili iliyopita aliachia kazi ambayo inajulikana kama Bebe ambayo ina top charts right now. So kiasi kwamba Shirko pamoja na Amur bado wako pamoja, japokuwa mmoja amekuwa producer, mwingine anaendelea kukomaa na safari ya muziki. So Sav Clan tasema kwamba design kama kundi lilivunjika, lakini wasisi wa kundi hilo bado wapo kuendeleza harakati za muziki kule Mombasani.
Hey, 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 asikutoe roho, kila mtu ashagonga. Hey, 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 asikufanye bwege, machizi watakuchonga.
E bana, wa mwisho kwenye list ya kwangu ni mshikaji wa kujulikana kama Steve Kipande maarufu kama Daddy Q. E bana, baada ya jamaa kuhangaika na shughuli za muziki kule Mombasani, aliamua kuja kupanua mbawa zake hapa Nairobi na kuja kufungua production ambayo inajulikana kama Grip Pictures ambayo inajihusisha na kurekodi nyimbo za wasanii na pia kushoot videos za wasanii tofauti. Lakini ndoto yake ya muziki haikufa, maana imekuja kufufuliwa na dogo fulani ambaye ni damu yake kabisa, mwanaye ambaye anajulikana kama Mash Mashavu ambaye ameamua kuendeleza harakati za muziki ambazo babake aliachia njiani, mshikaji kaja kuzipeleka juu kwa juu. Bana, nikimzungumzia Mash Mashavu ni moja kati ya wasanii wenye umri mdogo sana hapa 254 by the way, ni mdogo ama ni mtoto wa Daddy Q ambaye wengi right now wanamjua kama Steve Kipande, CEO wa Grip Pictures. Kuhusu Daddy Q, alitamba na nyimbo kali kali kama vile Downtown Mombasani, kulikuwa na kazi ambayo inajulikana kama Badman na kazi ambayo inajulikana kama Zawadi. E bana, muda ungeniruhusu ningekuambia kuhusu wasanii wa kujulikana kama Risasi na Suzuki, kulikuwepo na Prince Adios na pia kundi zima la Rude Boys. E bana, mimi inabidi niishie hapa. Wananiita Rama K. Kwenye Instagram natumia rama_k_ nyingine. Alafu of course behind the camera yupo mtu mzima Warui Waters. Instagram unaweza kumfollow warui_waters. Keep it Rama K Online siku zote.